Inaonyesha ni kwamba hatuaminiani, manake huniamini. Unajua mpaka umefikia hatua ya kuniuliza haya maswali, manake hauniamini kabisa. Si ndio maana yake? Au unamaanisha nini?
Hapana babe. Mimi nakuamini na nakupenda sana.
Ukweli ni kwamba mimi naishi nyumbani kwetu. Bado nipo kwa wazazi wangu. Utashangaa umri huu kwa nini naishi kwetu, ni kwa sababu mama yangu mimi ni mgonjwa, anaumwa na anahitaji uangalizi wa karibu sana. Na sio kwamba sijawahi kwenda kupanga, nimewahi kwenda kupanga. So nilirudi nyumbani kwetu kwa sababu ya kumsaidia mama yangu na kwa uangalizi wa karibu zaidi. Naishi naye. So be happy, relax. Na najua ulikuwa unataka ukweli, japokuwa nilikuwa nahitaji kukwambia sio sasa hivi, ila kwa kuwa umeniwahi, wacha nikwambie. Huo ndio ukweli.
Okay?
Yeah.
Nimefurahi kwa sababu umeniambia ukweli. Na babe, sijui unamjua Sabi. Babe, unamjua Sabi?
Sabi? Sabi ni nani? Ni mwanamke au ni mwanaume, ni nani?
Haumfahamu? Katika kumbukumbu zako?
Kabisa. Mimi ninavyojua Sabi kikwetu ni kama maboga fulani hivi, yale maboga ya porini. Sasa kama ni ndugu yako au ni nani, au hapana, huyo simjui. Sijawahi kusikia hilo jina na sijawahi kumuona.
Okay, fine. Nisingependa mtu mwingine aharibu furaha yangu. Ila ni mtu ambaye alikuja kwangu na kunipigia kelele kuhusu wewe.
Ngoja nikwambie kitu baby. Unapotaka kuzungumza jambo basi limalizie, kwa sababu tayari umeshasema usingependa mtu aharibu furaha yako. Je, mimi nitakuwa niko tayari kuona mtu anaharibu furaha yako na ukose amani? So mimi naomba uniambie ukweli, kuna kitu gani ambacho kipo hapo ambacho kinafanya wewe ukose furaha? Yes, niambie.
Hamna. Alimradi umeshaniambia kwamba ni mtu ambaye humfahamu. Nisingependa awepo kwenye kichwa chako.
Okay.
Nakuamini sana.
Thank you baby. Yes, hello. Habari yako Sabi? Usiniambie shida zako, mimi ndo nimepiga simu. Kwa hiyo hizo shida zako utanieleza after wewe kupiga simu. Sasa nataka nikueleze jambo moja. Nataka nikueleze jambo moja alafu nikufundishe pia. Wahenga wanasema sifa ya mwanamke ni kujiamini, hasa ukiyaweza. Si ndio? Wewe unayaweza? Labda ngoja nikurekebishe kitu kimoja. Kwa nini umekuja kumfanyia, umeenda kumfanyia fujo dada ya watu? Umeenda kwa Kendi kufanya nini? Kufanya nini? Ngoja nikueleze kitu kimoja wewe. Na ndio maana nimekwambia hivi, sifa ya mwanamke ni kujiamini. Wewe hujiamini. Kwani wewe mahusiano yako ni lazima ukamfuate mtu kama ulimshuku au ulihisi kama anatoka na mimi, ni lazima wewe umfuate ukamuulize. Kwa nini umeenda kumfanyia fujo dada ya watu, amekosa nini? Wewe ni mwanamke, mtoto wa kike, fanya vitu vyako, usiende kumletea fujo mwanamke mwenzio. Kwa nini yani? Kwa nini? Maana hujiamini. Lazima nikwambie ukweli na nimekasirika ndio. Sasa ukimuuliza Kendi, wangapi ambao wanaongea na mimi? Mimi nafanya kazi na watu wangapi? Nafanya kazi na wanaume, nafanya kazi na wanawake, nafanya kazi na makaka poa pia. Sasa utaenda kuwauliza watu gani? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na ndio maana nimesema wewe hujiamini. Kwa sababu nini? Unaenda kuuliza uliza kumletea maneno ya karaha dada ya watu kwa sababu ya nini? Alafu usiwakiane na mimi. Mimi nakuuliza kuwa kimya. Wewe ni mwanamke, utabaki kuwa mwanamke tu. Na ndio maana tukienda haja ndogo mimi nasimama wewe unachuchumaa. Sawa? Sasa uniheshimu.
Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia fuatilia watu na kuambia hey, mimi Benja mwanaume wangu si feka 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 kimekwenda kimerudi. Kwani lazima iwe matangazo? Kama nataka mahusiano yangu mimi na wewe yawe matangazo, nenda kwa Eric Shigongo pale. Toa pesa, ingiza kwenye gazeti la Kiu la Udaku au Masani yale wa kuingizia habari zako, mimi Benja ndio mchumba wangu, au kabandike bango pale Moroko kama Zamaladi Mketema alivyombandika mwanaume wake, ili dunia nzima wajue kwamba wewe unanipenda. Feko feko for what? Nimeshakwambia iwe mwanzo na mwisho. Sitaki nisikie hizo habari zako za kusema hey, Benja mwanaume wangu kimekwenda kimerudi, unajua utakuja kufungwa wewe. Kuna watu wengine unaweza kuwachezea kumbe wanajeshi. Wakupiga useme wao wanajeshi wakorofi. Una halo? Una mboya umekata simu? Uchokoza kifua eh? Unajua Kendi, kwambie kitu. Juzi nilikuwa nakwambia ukaniclash, ukaniambia ah bane, acha nayo mambo. Sasa si vema. Na nikufundishe kitu kimoja. Siku nyingine ukiona mtu yoyote anataka kukueleza jambo lolote au anahitaji kuzungumza na wewe, usimclash, msikilize. Yaani jua maana yake na pointi yake. Haya, naomba unieleze tatizo ambalo mnagombana wewe na Queen, tatizo kubwa hasa ni nini?
Baby, wewe hujui tu.
Ndio nataka nijue sasa, ndio uniambie.
Kwanza, yeye ndo chanzo mpaka na mimi na binamu hatupatani. Kwa sababu ana maneno mengi anamwambia kuhusu mimi na wewe. Alafu nishamfumania mara kibao anadanga huko. Nikimwambia binamu hata tuelewani. Ndio chanzo mnaniona mimi mkorofi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine yoyote ile ukienda kumwambia mtu, yani ukamwambia mtu, ukamwambia mke wake kwamba mke wako ni mdangaji, wewe mtu anaweza kukuelewa? Yaani mimi mtu atoke huko, yeye unajua Benja Kendi ni mdangaji, akati sijai kukuona hata siku moja ukidanga, mimi nitaamini vipi? Hayo sio ndio maana. Sasa ngoja nikushauri kitu kimoja Kendi. Sasa hayo mambo unayosema kwamba eti huyo Queen huwa anadanga na nini, ndio mambo ya kwenda kumwambia mume wake kweli? Kiasi kwamba hata huyo mwanaume mwenyewe hawezi kukubali hayo unaomwambia wewe, hawezi kukubali. Sasa umeona kama juzi umepita pale, umekuta yuko Queen na mwanaume wake wamekaa kwenye gari, wananyweshana sijui vijuisi, wanapiana hela, afu umepita hata bila kuwasalimia. Mimi nimekuona, sio kwamba sijakuona. Sasa wewe hata uongee nini, wenzako wanazidisha mapenzi. Kwa nini wewe usitumie muda wako na yeye Queen akatumia muda wake? Huo muda ambao mmetumia kufanya ugomvi na kuchukiana, mngeutumia huo muda wa kupatana na kuelewana mambo mazuri, mshauriane vitu vingi vya kuhusu maisha na hapa na pale. Kwa nini mnatumia muda mwingi kulumbana? Kulumbana wewe inakusaidia nini? Eh? Kwa sababu kesho na kesho kutwa mtashikiana vinyembe. Mtachanana hivyo visura, maana mwanamke ni reception. Hata kama mwanamke ni tabia njema, lakini kama reception bibi hakuna, tutashinda hata kujisalifisha masuala ya TikTok. Umeelewa sijui eh? Sasa mimi nataka nitumie muda mwingi niwapatanishe, muelewane nyinyi ndugu bana. Ikiwezekana hata siku moja mimi na wewe tukitoka tuende kwenye harusi na Queen yuko hapo, hamwezi mkazungumza lugha nzuri kwa sababu tayari mnachukiana. You understand? Nataka mpatane, sawa?
Sawa baby.
Okay, nakupenda. Yaani nakupenda. Umenifurahisha baby. Uko poa? Jiandae twende Mlimani City. Ukatoe gundu. Jiandae twende. Nenda ndani kajiandae.
Okay.
Nakusubiri hapa mama.
Vipi?
Poa.
Fresh. Leo Queen ishamaliza.
Eh?
Tushaua Queen, kazi imeisha.
Kwani huyu huyu ninayemjua mimi?
Kazi imeisha.
Wewe.
Sasa ushangaa kitu gani? Tushaua yule, kazi ishaisha, tushamtupilia baharini nini fresh. Tutasikia kesho kwenye taarifa habari, si tushaua. Si nilikwambia tucheleweshi si dakika 2, afu ile kazi ndogo sana kwetu yani. Kwa hiyo fresh tayari kazi imeisha. Yaani kama wewe uamini kesho isubirie kwenye taarifa habari yani. Utaiona.
Kumbe nyie hamkuhusika kwenye kumuua.
Sikia mwanangu, si yule demu hatukumuoa wala nini. Yule demu kumbe alikuwa amekula hela za Wamasai. Kwa hiyo Wamasai walipomkamata nini wakaona wamchinje. Wakamchinja, wakamkatakata, wakamtupilia baharini. Sisi tulifanya tu kwenda kuhakikisha kwamba ni yeye au vipi. Tukakuta ni yeye, tukaona fresh. Imeturahisishia kazi hata hivyo. Bila yani wao wasingefanya hata pia sisi tungefanya.
Na kwa nini mlinidanganya?
Nilikudanganya ndio, kwa sababu yani ile kazi ilikuwa ya kwetu. Katika kumfuatilia ndo tukagundua kwamba Wamasai washafanya yao. Na nishakwambia pia wasingefanya Wamasai si tungechinja tu vile vile. Wewe ni ameturahisishia kazi hata hivyo. Wewe shida yako silikuwa muhusika afya au?
Kumbe wauni na nyie sio watu, ni wale wale tu.
Mambo?
Poa.
Mimi nikajua utakuwa kwenye msiba wa Queen.
Kumbe Queen.
Lakini kumbuka yule alikuwa wifi yako unajua.
Ushasema alikuwa. Sio kwa sasa. Alafu mimi siwezi kwenda kwenye msiba wakati kaka hayupo. Kaka kasafiri kaenda South Africa na wiki sasa. Mimi msiba unanihusu nini? Mimi siwezi kwenda kwenye msiba mtu ambaye alikuwa mdangaji.
Maana mimi nimekuja hapo, najua nikishafika tutatoka mimi wewe na kaka yako tutaenda msibani. Maana mimi yangu yani nia yangu yote nilikuwa nataka nipate lift tutoke wewe na kaka yako.
Kaka hayupo.
Nashangaa unaniambia ameenda South Africa. Lakini Mwenyezi Mungu ameagiza tuishi kwa upendo.
Kama yeye angeishi kwa upendo asingekufa huko kwenye kudanga. Siwezi kwenda kwenye msiba ambao hautuhusu. Sikakutwa baharini huko alikuwa ameenda kudanga.
Haya sawa, mimi naondoka.
Haya, wapelekee ujumbe.
Haya.
Wefi, nilikusikia sana mazungumzo yako wewe na kaka. Nikwambie kitu, hamna mtu anaweza kuingilia penzi langu mimi na Benji. Alafu labda hujui. Una hujui kama binamu kinyama cha hamu. Nitakufundisha adabu. Wewe dawa yako ninayo.
My dear, kitu ambacho hujui, sisi malasi huwa tuna misimamo sana. Huwezi kunigombanisha mimi na bwana wangu.
Wewe dawa yako ninayo.